Sipendi watu wote kuongea, ninataka mtu mmoja aongee. Lakini hawa watu wote walikuja kuongea, na watu 10 waliongea mambo mabaya, japokuwa yalikuwa ya ukweli. Wakasema nchi hii ambao ulitutuma kwenda kupeleleza iko na majitu, iko na watu wakubwa, sisi ni kama grasshoppers, hatuwezi enda kuirithi. Ninataka niambie mtu, sitoke hapa kama sijakubariki. Nataka nikwambie kitu kifupi na kinaenda kutendeka, kwamba Musa alipoambiwa hivi na watu mioyo yao ikachomeka, na watu wakasema fadhali tungekufa Misri. Na Musa akaanguka kifudifudi na Joshua, lakini Biblia inasema Kalebu akawanyamazisha. Kuna kitu chenye kitanyamazisha watu wenye wamekuona ovyo. Hiki kitu kinaitwa sauti. Usinyamaze kama uko na sauti, upige sauti tusikie. Hiyo sauti, hiyo sauti, hiyo sauti. Haleluya. Hiyo sauti ndio itanyamazisha hao watu. Walikuwa wamechomwa mioyo, wakasema hatuendi kwa sababu hatutaki tuuawe. Lakini Kalebu akasema wacheni tuende, maana tuko na Mungu mwenye atatupea milki ya mahali pale penye tulienda. Nataka niongee kuhusu safari ya Kalebu. Kalebu alienda na Biblia inasema wakafika kwa nchi ya Mwamori, Mkanaani na Myebusi. Lakini nataka nishughulike na nchi ya Mkanaani. Biblia yangu inaniambia kwamba babu ya Kalebu aliitwa Yefta, na Yefta alikuwa Mkanaani. Kwa hivyo Kalebu alipofika kwa nchi ya ahadi, alikuwa amefika nyumbani kwao. Kuna mtu umedharauliwa maskini, kuna mtu umedharauliwa hauna chochote. Vile mimi wamezoea kunidharau. Nataka nikwambie utajiri is my normal. Ya. Naweza kosa pesa kwa sababu sikupelekwa shule. Naweza kosa kazi kwa sababu sikupata nafasi. Lakini leo Mungu anasema amefungua milango kwa sababu yako. Jamani, siniruhusu niseme tu kidogo alafu nizike huyu mzee. Tumechoka, tunajua tumechoka. Tutazika vizuri tu, siendi sana. Lakini Biblia inasema kwamba Kalebu alienda kwa hii nchi kwa sababu ilikuwa ni kwao. Na Biblia inasema akafika kwa makaburi ya babu zake kule Kanaani. Akakumbuka babu yangu ni Yefta. Nataka nikwambie kama Tito ni babu yako, alikuwa tu Likuru, lakini wewe utakuwa chief na hata wewe utakuwa mfalme. Kuna mtu anaamini wajukuu wa Tito wanaweza kuwa maprofesa? Sisikii kama mtu anasema. Wengi wako na hasira, niendelee ama ninyamazie hapa? Biblia inasema Kalebu alikuwa na jambo lingine. Alijua kwamba hapa ni kwao, ni vile tu hawa watu wenye wamekaa kwa nchi yao ni wageni. These are squatters. If there is a squatter in your life, I delete him or her today in Jesus' name. Okay, atuelewani kidogo mahali. Nishaeka vazi kwa Tito, nataka nipeleke kwa kaburi. Lakini kuna mtu amekwamia kwa shamba lako. Hata una barabara kuingia, lakini kuna mtu amekufinya. Hausemi vizuri. Sijui kama naongea kwa mtu hapa. Hauna kazi, si kwamba haujasoma, lakini kuna mtu alitumia certificate yako kuingia mahali penye ungefika. Unaweza niruhusu nimtoe saa hii wewe uingie?